Swala la usalama kwenye magari. Mkimwona mtu mnamtilia mashaka, toeni taarifa haraka sana kituo cha polisi. Bahati nzuri madereva wote wamepewa namba za askari wetu. Kuna watu wengine wanasafiri kwenye magari sio wema, wanaweza siku nyingine wakawasiliana na majambazi mkatekwa. Lakini wakati mwingine mnabeba magaidi, wakati mwingine mnawabeba watu ambao sio wema, wanasafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, ambao ni wahamiaji haramu. Afisa usalama namba 1 kwenye gari ni kondakta, atakiwa wajue watu wake wanaosafiri kwenye basi lake. Ukimwona mtu unamtilia mashaka, namba za polisi zipo, kituo kinachofuata piga simu, watu wanamkamata, wanaenda kumfanyia mahojiano. Na jambo lingine, watoto kujibanza kwenye mabasi. Kuna siku tulienda kuwakamatia watoto Morogoro, wametoka Mbeya, wamekaa kwenye buti mpaka wanafika Morogoro. Ile ni hatari kubwa. Iko siku watapoteza maisha, halafu nyie wenye mabasi na kondakta utachukuliwa hatua kama wewe ni mhalifu pia, kwa sababu inawezekana umewaona na hujatoa taarifa yoyote. Hayo ndio ya kufanyia kazi ili tusiwe na mazingira hatarishi kwenye magari yetu. Watoto 6 wamekuja kukamatiwa Morogoro, lakini wapo kwenye basi mpaka Morogoro. Je, angedondoka njiani akikanyaga kichwa kikapasuka? Hayo yote mnatakiwa myafanyie kazi nyie wahudumu, makondakta na madereva. Kabla hujaondoa gari lako stendi, iwe pale Nane Nane au stendi ya mjini hapa au maeneo mengine mikoa ya nyanda za juu kusini, hakikisha unafanya ukaguzi wa kina maeneo yote ili kujiridhisha watu wako walioko kwenye basi, watu wako, mizigo yako iliko kwenye buti, unaondoka. Kama kwenye ndege watu wanakagua kila kitu na wanaoingia wanajulikana, wai kwenye basi.
Mafunzo haya ya leo ya wahudumu wa mabasi wa mijini na masafa marefu, lengo kubwa ni kuboresha huduma za mabasi ili watu wetu wananchi wasafiri kwa usalama na mizigo yao isafiri kwa usalama, na pia waweze kupata huduma nzuri wakiwa kwenye mabasi. Kwamba nchi yote tunafundisha kanda zote za nchi hii. Mafunzo haya yameanza Arusha kwa maana kanda za kusini juu kusini, lakini kanda ya kati Dodoma pia tumefundisha kwa siku 5. Hapa leo ni kwa siku 5. Tukitoka hapa tunakwenda tena kanda nyingine kwa siku 5. Hatuishii hapo. Mafunzo haya yatafundishwa nchi nzima. NIT imeingia MOU na VETA kufundisha mafunzo haya kila mkoa nchi hii. Kwa mafunzo haya yatafikia wananchi wote, wahudumu wote wa nchi nzima.
Wamiliki wa mabasi wafahamu kwamba hiki ni kipindi ambacho tunategemea kila anayeajiriwa lazima awe amepitia mafunzo haya. Kwa itafika wakati ambapo mamlaka itasitisha utoaji wa leseni kwa mtoa huduma ambaye hataajiri watu ambao wamepitia mafunzo haya. Lazima wamchukue mtu mwenye weledi.
Na tutoe wito kwa wananchi wajue kwamba hii imekuwa ni kazi rasmi iliyotambuliwa kisheria na mtu ataajiriwa kwa sifa zilizoainishwa kwenye sheria. Kwa hiyo hadhi ya tasnia hii inaenda kuongezeka.
Tunapokuwa ndani ya basi tunasafiri na watu tofauti tofauti. Ni ngumu sana kuwaelewa kila mtu aliosafiri amesafiri kwa shida gani au namna gani, lakini kiasi fulani tumepata somo kwamba tutakuwa makini zaidi kwamba tunasafiri na watu wa namna gani, kama alivyozungumza kwenye mabuti au watoto waliosafiri Mbeya mpaka Morogoro kupitia buti, hususan kama wahamiaji haramu alivyozungumza. Tunaweza tukasafiri na majambazi. Vitu ni vingi sana, tumelichukua, tutaenda kulifanyia kazi. Tutajitahidi zaidi na zaidi kuongeza umakini kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdash. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule.
Kwa hiyo na wewe ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha. Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria.
Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdashi. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.